Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na moja kati ya taarifa ambayo imeweza kutokea kwa sasa hivi, na ni kwamba Diamond Platnumz, Jux pamoja na timu yao wamenusurika kifo kwenye lifti. Na hii hapa kuna video hapa ambayo Juma Jux bwana ameweza kuposti. Naona wamerekodi tukio zima lote jinsi ambavyo ilikuwa. Na hapa tatizo ambalo ameweza kulizungumzia Diamond Platnumz ni kwamba lift inavyoonekana ni kwamba haijafanyiwa service kwa kipindi kirefu, kwa hiyo iligoma kufunguka. Kwa hiyo na mule kulikuwa na kulianza kutokea tatizo la kukosa hewa. Kwa hiyo laiti kama mafundi wangechelewa kwa kipindi kifupi, manake wangelikuta tayari watu washakata roho mle. Juma Jux bwana amepost hiyo video na kuja na kusema jamani, kifo kisikieni tu, ila Baba Levo umetupambania sana. Akaja akasema kwamba mlivyojazana hivyo mlitegemea nini? Uzito wa lifti mlizingatia? Akaja akasema nyie nao mlikuwa wengi sana, ni Shilole huyo. Hapa Baba Levo akaja kuweka emoji ya kucheka tu. Huyu akaja akasema ajali za kutengeneza hizi misha pandisha na clip YouTube eti Diamond Platnumz anusurika kifo. Waachie media habari kama hizi, eti Diamond Platnumz kaposti kabisa kama content, alafu mko kwenye lifti mlikuwa mnaongea na mtu mmoja, mara mseme hivi kuna mtu kweli hapo? Lifti inakuja kufunguka, watu karibu 20 wako hapo. Awe wanacheka cheka, maigizo tu kila kona. So huyu hapa yeye anaamini kwamba yalikuwa ni maigizo. Huyu akaja akasema poleni sana miamba Jux pamoja na Diamond, kwa sasa kwamba Baba Levo alikuwa sasa anajipanga vile atavuka kuwa chawa wa Alikiba, kwa sasa kwamba Baba Levo angekufa njaa, kwa sasa kwamba maisha ya wengi wetu angekuwa magumu mno ghafla. Yakaja akasema kila mtu kifo anakisikia tu, hata wewe mwenyewe hapo Juma Jux, siku kikukukuta hautakuwa na nafasi ya kukiongelea. Yakaja akasema Baba Levo yeye na Diamond tu, hapo alikuwa ashaanza kuwaza sasa itakuwaje. Jamani, hebu tuangalie hiyo video.
Elevator. Thank you.
Basi bonyezeni emergency hapo.
Please press the service key and exit the elevator. Thank you.
Acha waje.
And exit the elevator. Thank you.
Inataka service.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and
Mambo haya.
Sasa elevator imeisha service.
The elevator has gone out of service.
The elevator has gone out of service.
The elevator. Thank you.
Kwa nani anajua mambo ya mjengo aje ndugu yangu? Kwa sababu hadi hapa sasa hivi inaonekana tuko chini hapa. Imeshuka chini zaidi.
Exit the elevator. Thank you.
Basement. Wapigeni simu watu wa nje kwa waambie wale. Sasa Flex Sasa nipigia mimi niko ndani.
Service key and Thank you.
Nimenasa kwenye lift kuomba msaada.
Gone out of service.
Nimenasa kwenye lift kuomba msaada.
Exit the elevator.
Kijoto nakisikia sasa kinaanza kuja ninakufa bila hewa humu.
Nasa,
Kwa ujenge kwa mbaya nini? Ingekuwa tuko floor ya 6, tumepanda hivyo tunataka tushuke.
Vipande yani mnashindwa kufungua mlango.
Yaani hapo zimeshaja.
Mmeniangusha sana.
Press the service key and exit the elevator. Thank you.
Hamna hapa inataka ranki.
Alafu asikia kuna simu. Hizo simu au ndo mtu hayupo.
Tushabonyeza zote. Huu mlio hawajawahi kusikia, kwa hiyo kama kawaida.
Thank you.
Ah bana ndo Afrika huko mambo emergency kama hii ndugu yangu inabidi ije faster.
Service key and
Mtaalamu mpaka aje hapa mwanangu na laptop mpaka kesho hii. Sasa sijajua ndege.
Gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you.
Emergency number hizo hapo.
Watu nje vipi?
Key and exit the
Namba emergency hii hapa nataka
Wanasogea.
The elevator has gone out of service.
Wako wapi?
Please press the service key and exit the elevator.
Itafunguka.
Thank you. The elevator has gone out of service.
Kijoto hichi. Sasa lazima tupate hela jamani.
Service key and exit the elevator. Thank you.
Sasa tutajaribu ya nani tutakufa mwamoto.
Elevator has gone out of service.
Ngoja. Jamani, sio nguvu akili jamani. Hao jamaa kwa wanasemaje pole?
The elevator has gone out of service.
Inafunguka?
Please press the service key and exit the elevator.
Itafunguka muda gani sasa?
Thank you. The elevator has gone out of service.
Please press the service key and exit the elevator.
Simu yangu hapa.
Jux.
Simu yangu haipigi nipe iPhone.
Key and exit the
Network inakuwa inazingua.
Mambo ni mengi ndugu yangu. Network inasumbua mwenyewe nimepiga hapa nje network.
iPhone Papi anashuti na Papi anashuti.
The elevator has gone out of service.
Nataka kushuti muda huu.
Please press
Jamaa vipi tena? Yuko mtu kweli?
Hakuna shida.
elevator has gone out of service.
Eh, yupo mtu hapo.
Please press the service key and exit the elevator.
Shida ipo kwa sababu haijafunguka bado.
Oya dada.
Thank you.
Oya dada.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and
Izima kabisa.
Eh?
Alafu inapanda yenyewe.
Ah, ipande wapi tena ndugu yangu?
Atufungulie tutoke. Pale tena basi pandeni imeenda.
Izima ili aifungue manyo mlango.
elevator.
Bwana jamaa anaweza kufungua kweli ndugu
Thank you.
Nasikia nasemaje?
yangu? Oya bro, vipi huko?
The elevator has gone out of service.
Kama kaweza kuiwasha basi jua anataalamu nayo.
Please press the service key and exit the elevator.
Ameweza kuizima hivyo tap, anajua mwenyewe yakizima kiwasha narudi kwenye inajirenew.
Thank you. The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you. The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you. The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator.
Joto linazidi, mnazungumzaje?
Thank you. The elevator has gone out of service.
Bwana ukuaji lazima uwepo ndugu yangu.
Bora location za baharini.
Press the service key and exit the elevator.
Ukuaji uwepo.
Thank you.
Namba moja kwenye trending.
Ni misingi hadi hatua ya mwisho.
The elevator has gone out.
Situation inakuwa mbaya sasa hivi.
The elevator has gone out of service.
Bwana bro, anasemaje jamaa? Oya.
Tajiri.
Oya bro. Kuna joto sasa humu.
Service key and exit the elevator.
Kuna joto huko, watu wengi vipi huko? Oya.
The elevator has gone out of service.
Wewe fundi.
Please press the service key and exit the elevator.
Ah, natoka.
Thank you. The elevator has gone out of service.
Oya.
Please press the service key and exit the elevator.
Mtandao hamna.
Mna mtandao ndani? Eh, unapatikana.
Thank you. The elevator has gone out of service.
Hamna mtu hapo?
Please press the service key and exit the elevator.
Oya.
Thank you.
Kwanza hapo ni wapi leo? Ni chini au wapi? Chini kabisa.
The elevator has gone out of service.
Fundi.
Please press the service key and exit the elevator.
Eh.
Thank you.
Ah, sasa mbona ifunguki?
The elevator has gone out of service. Please press the service
Oya.
Wewe fundi uko wapi?
key and exit the elevator. Thank you.
Oya, fungulieni basi.
Oya, vipi wewe?
Elevator has gone out of service.
Fundi mwenyewe uko wapi?
Please press the service key and exit the elevator.
Huku ndugu yangu joto lishaanza kuwa huku, watu hawezi kuhema.
Anatoka wapi?
Kuna joto, hamna upepo huku.
The elevator has gone out of service.
Iwashe basi.
Please press the service key and exit the elevator.
Ile kawasha.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator.
Hapa sasa hivi haishi.
Thank you. And exit the elevator.
Huko nampigia nani?
Thank you.
Haiti.
The elevator has gone out of service.
Waambie wawashe mwanangu, kuna joto sana.
Please press the service.
Washe AC, waambie washe. Waambie washe umeme hapo AC kaka. Kuna joto sana.
AC.
Eh.
Ehe.
Hewa inaisha mwanangu, fanya hivi.
Tusubiri vipi? Hewa hamna humu.
Mtu hata yawe hii.
Eh, kweli haya.
Wewe unapanda juu tena tufungue tu.
Inashuka chini pale kwenye level yake ili ifunguke.
Nimefanya kuifungua.
Haipandi hiyo.
Going up.
Eh, usipeleke juu ndugu yangu.
Haitapanda tena.
Usipeleke juu. Ah! Bro, anasemaje jamaa?
Tajiri.
Kuna joto sasa humu.
Joto tena.
Ningetafuta kama kipande cha nondo hapa.
Ndio muongea. Tayari hapo.
Hapo mtu
Sasa isiende hapo.
Dakika 15 ili malize.